Mtazamaji, kwa mara nyingine tena kutoka papa hapa TV47 tunasema hongera kwa kikosi hicho cha wanariadha wa Kenya waliotamba Tokyo. Tuangazie mengine. Upepo mkali umesababisha hasara kubwa katika shule ya upili ya Profesa Ayiecho Obumba iliyoko Muhoroni, kaunti ya Kisumu, baada ya mapaa kung'oka na miti kuangukia madarasa. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa hii.
Zaidi ya miti mikubwa 25 ilianguka kutokana na nguvu za upepo huo, baadhi yake zikiangukia madarasa na maktaba ya shule. Miti hiyo si tu iliharibu majengo, bali pia iliziba njia za kupita na kuacha mazingira ya shule yakiwa hatari kwa usalama wa wanafunzi na walimu. Mbaya zaidi, nguzo za umeme zilianguka na kusababisha kukatika kwa umeme katika shule nzima, jambo ambalo limeathiri shughuli za kawaida za masomo. Edwin Omondi ni mwalimu mkuu wa shule hii.
What has happened has really caused a lot of stress to us, given that now we are approaching exams, which are very close. You can remember this is the nerve center of the school, this is the library, and it is now bare. And the other side, which is actually existing, the roof is also touched by the trees fell on it, and we have to remove the whole of it.
Ua wa shule ulibomolewa na upepo huo, na sasa shule iko wazi kwa hatari za nje kama wanyama wakali au watu wasiostahili kuingia. Hali hii imezua hofu kubwa hasa kwa wazazi na walimu, ikizingatiwa wanafunzi wanakaribia kufanya mtihani wa kitaifa.
We are requesting the parents also to come and what help us and see what's happening. And if anybody else feel what damage we have had in the school, to give us some aid, we will welcome that.
We are requesting the well-wishers, those who can come in to assist us, because maybe there are no funds for the school as per now. So any well-wisher who has also find it somewhere in his or her heart to come in and assist us.
Wadau wa elimu katika eneo hili wanatoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuchukua hatua za haraka kurejesha hali ya kawaida shuleni. Wanasisitiza kuwa ni muhimu kwa shule kupata msaada wa dharura ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaendelea na masomo yao bila kuvikwazo, hasa katika kipindi hiki cha maandalizi ya mitihani. Nikiripotia TV47 nikiwa Obumba, kaunti ya Kisumu, mimi ni Laban Shikoko.